Wanasema ya kwamba unapoona moshi basi unatakiwa ujue kwamba hapo kati kuna kitu kimewashwa, na hiyo ni baada ya leo hii klabu ya Simba kutoa taarifa ambayo inasema ya kuwa wamemsimamisha mchezaji wao anayejulikana kama Bernard Morrison kutokana na matatizo yake nidhamu. Na Simba wametoa taarifa hiyo kupitia press release ambayo wao binafsi wameitoa ikiwa ni taarifa kwa umma na umma iwafikie taarifa hiyo ili mradi kusiwe na sintofahamu. Na hiyo imetokana na kwamba kuna siku tatu hivi hapo nyuma ni kwamba mchezaji Bernard Morrison alikuwa haonekani uwanjani, huku baadhi ya watu wakiwa wanaulizana yuko wapi, kitu gani ambacho kimemtokea. Kwa maswali yalikuwa mengi sana. Basi bwana Simba leo hii kupitia kurugenzi yake ya mawasiliano imeandika press release ambayo inasomeka kama: klabu ya soka ya Simba imemsimamisha kwa muda mchezaji Bernard Morrison hadi swala lake la kinidhamu litakapopatiwa ufumbuzi. Morrison amekuwa na tabia ya kutoka kambini bila ruhusa, kinyume na utaratibu. Mara ya mwisho Morrison alitoka kambini na uongozi wa benchi la ufundi ulimpa maelekezo kuwa asirejee kambini hapo mpaka atakapoonana na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Bidada Barbara Gonzalez. Hata hivyo Morrison hakutii maagizo hayo, hivyo kuendelea kukaa nje ya kambi. Kufuatilia kadhia hiyo, uongozi wa klabu umemsimamisha kwa muda na kumtaka atoe maelekezo ama maelezo ya maandishi kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, na akishindwa kufanya hivyo hatua zaidi za kinidhamu zitachukuliwa. Bwana, unajua imemalizikia hivyo. Kwanza imetolewa na mtendaji mkuu Simba Sports Club leo tarehe 4. Bwana, Morrison ya tangu ametua nchini ni kwamba amekuwa na hii kawaida ya kutokuwa na nidhamu nzuri, na hii imetajwa ni tangia pale ambapo alipokuwa katika klabu yake ya zamani ambayo inajulikana kama Young Africans, na inaelezwa ya kuwa kule alikuwa akiwasumbua sana kutokana na matatizo yake ya kinidhamu, na hata alipovunja mkataba wake na kwenda Simba, kitu cha kwanza watu walitaka kujua ni kwamba uongozi wa Simba umejipanga vipi kutokana na tatizo hilo la kinidhamu ambalo mchezaji huyo linamkabili, na uongozi wa Simba wakasema ya kuwa watajaribu kudiri naye kwa kumwelewesha mambo jinsi yanavyotakiwa kuwa na miongozo ya Simba ipoje. Kwa hiyo walikuwa wakihisi ya kuwa Morrison hataweza kuwasumbua, lakini leo hii tunaona wamefikia hapa. Basi inaweza kuwa kama sikio siku zote likiwa limezoea mdudu, basi mdudu asipoingia basi hata kijiti itabidi ukiingize ili mradi paweze kukunika. Huyo ndo Bernard Morrison ambaye amefanya vitu vyake, makosa yake ya utovu wa nidhamu. Safari hii Simba wameshindwa kuyavumilia na wameamua kabisa kumsimamisha mchezaji huyo. Lakini kumekuwa na tetesi za hapa na pale, huenda mchezaji huyo anahitajika na waajiri wake wa zamani ambao wanajulikana kama Dar es Salaam Young Africans, yani Yanga. Usishtuke. Inaelezwa kuwa Yanga wanataka kumrudisha mchezaji wao, na hivyo Morrison kwa sababu anahitajika na Yanga, basi ameshaanza kuanza vile vibweka vya hapa na pale. Hayo ni maneno ya watu tu, lakini tukumbuke ya kuwa Morrison yeye mwenyewe kupitia Simba Day, sherehe zao ambazo huwa wanazifanyaga kila mwaka katika kuadhimisha malengo ya Simba yamefanikika vipi, kwenye zile sherehe Morrison alishaye kusema ya kwamba yeye anaipenda Simba kwa moyo wake wote, na ana kauli yake moja ya kukera sana alisemaga kwamba Simba is a university of Tanzanian football. E bwana, mziki upo hapo. Lakini dalili hizo zilianza kuonekana mapema kabisa, ikiwa masaa 6 tu nyuma Bernard Morrison kupitia mtandao wake wa Instagram aliweza kushare picha ambayo ikimuonyesha akiwa airport yuko na mabegi yake kabisa, alafu hilo caption sasa nikikusomea ndipo utakapojua kwamba huyu alikuwa anajua kitu gani ambacho kinaenda kutokea. Bernard Morrison kupitia posti hiyo alikuwa ameandika hivi kwamba ni kwa Kiingereza hichi kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kinaenda kutokea. Cha msingi guess what? Shaona mambo, yani kitu kikubwa kinaenda kutokea, guess what? Alafu akaacha hivyo. Watu wakawa hawajui kitu chochote kile, kwa sababu kama ambavyo tunajua Bernard Morrison ni mtu wa utani utani sana. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote yule ambaye aliweza kumzingatia, lakini kutokana na hiki ambacho kimetokea, watu sasa ndo wanaanza kurecall na kusema aha, kumbe huyu alikuwa anajua. Tungojee tuone, je, ni kweli kwamba Bernard Morrison anaenda zake kujiunga na Yanga ama Morrison tu anaendelea na ile tendency yake ya kutokuwa na nidhamu katika timu. Mimi naitwa Nature na hii hapa ni Msasa Sports. Cha msingi baki hapo hapo na Msasa Online, kisha una subscribe wa YouTube channel ambayo inaenda kwa jina la Msasa Online, lakini pia tu follow Instagram na Facebook ambapo kote tunapatikana kupitia Msasa Online, Nature, Instagram na Twitter @NatureBoy. Lakini production nzima inasimamiwa na Nasri Tanzania. Slogan ni moja tu, Msasa kisasa zaidi.